Tanzania Cultural Day, Tanzania Embassy of the United Republic of Tanzania in Washington DC. Huu ni ujumbe kwako Mtanzania yeyote unayeishi hasa DMV, pia na Watanzania wengine wote ambao mtakuwa mnasikiliza, ambao mmepata matangazo haya tangu awali ya kutangaza siku maalum ya Mtanzania kuonyesha utamaduni wake. Ni kwa ajili hasa ya Wamarekani na Watanzania mnaoishi Marekani, lakini Watanzania sisi ndio ambao tutakaoonyesha huo utamaduni. Mje na jirani zenu, wale wenye kanga zilizoshonwa zisizoshona, mvae kanga, mvae nguo zetu za kitamaduni, vitenge, wenye zile nguo za Kimasai, aina zote ambazo ni nguo zetu ambazo zina hali ya utamaduni. Mtakuta mambo mengi tumewaandalia. Tunaonyesha vitu vilivyotoka nyumbani, tunaonyesha mapishi ya nyumbani, tutaonyesha utalii wetu. Kutakuwepo na maonyesho hasa ya zamadamu. Binadamu duniani wanaaminika wote walianzia Tanzania kule Laetoli na Olduvai. Mje mjionee wenyewe mambo ambayo yapo yanatufanya Watanzania kuwa ni watu maalum kabisa, kuonyesha hasa fursa zilizopo nyumbani za kitalii, za kuwekeza na kuonyesha tu kwamba umoja wetu kama wa utaifa, kuonyesha tu mahusiano baina yetu na Marekani yanavyokuwa mazuri. Kutakuwa pia na ngoma za kitamaduni, kutakuwa na kila aina ya chakula cha Kitanzania. Mtakutana na watu wanaouza gahawa kama zinavyouzwa pwani, mtakutana na nyama choma, mtakutana na mihogo, ndizi za kuchoma. Lakini zaidi tutakuwa tunaonyesha tena zaidi pia Kiswahili chetu. Tutakuwa na kona maalum kwa ajili tu, sio tu Voice of America ambao wao wametangaza sana Kiswahili Marekani. Kutakuwa pia na taasisi nyingi ambazo zinadumisha Kiswahili huku Marekani. Kutakuwepo na mambo mengi ambayo hata Watanzania mlioko Marekani hamkuwahi kujua kama yapo, lakini hasa katika kujenga yale mambo ambayo tulikuwa bado hatujayajenga kama inavyostahili. Njoni tujiunge pamoja kwa pamoja kama vile tulivyokubaliana na viongozi wa jumuiya zote za Watanzania walioko hapa Marekani wiki hii tulipokutana nao kwamba kila mmoja aje ashiriki ili tutambe, tujidai, tujionyeshe sisi Utanzania wetu na utamaduni wetu na uzalendo wetu. Na watarajieni, milango inafunguliwa tangu saa 1 kamili kwa wale ambao wanafanya maonyesho, saa 2, saa 1 kamili kwa wale ambao wamejitolea. Viongozi wote wa jumuiya tunawatarajia muwepo hapa kabla ya saa 1, na wale ambao mmejitolea pia muwepo hapa kwenye saa 1, kusudi watakapokuja wageni sisi tutakuwa tuko tayari kuwapokea. Tunatarajia kwamba patafurika wageni kwa wingi. Kwa hiyo wale mliojitolea kuja kusaidiana na wafanyakazi wapo ubalozini, tunawatarajia sana. Kwa niaba ya wenzangu na kukaribisheni tena, karibuni sana kesho. La mgambo limeshalia. Sasa wewe utakayebaki nyumbani unafanya nini?